J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya TP Mazembe kutamatika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam, wachambuzi wameandika vingi sana vile ambavyo wameviona katika dakika 90 za mchezo wa leo wa CAF Champions League, kila mmoja akipongeza kile ambacho wamekiona Yanga ya Mwalimu Said Ramovic pale Benjamin William Mkapa. Mchambuzi bora kabisa anaitwa George Ambangile amezungumza kile ambacho amekiona kupitia maandishi yake kwenye Instagram page yake, akisema kwamba Young Africans imekuwa moto, Young Africans imekuwa fire, lakini pia akiandika mambo 8 makubwa ambayo ameyaona katika mchezo wa leo. Kabla sija kusomea, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Ambangile kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema kwamba Yanga walitaka sana huu ushindi na wameupata kwa namna timu kubwa wanapaswa kufanya, na maanisha ukiwa nyuma ya goli moja, msimamo mpo vibaya kwako, ni rahisi sana kupoteza, lakini wachezaji wa Yanga walikuwa kama vile hakuna kilichotokea. Tulia, cheza mpira. Uwepo wa Diarra maana yake Yanga hawakuhitaji kiungo mwingine wa ziada kwenye build up. Diarra, Job na Baka na Aucho wanatosha. Hii ilikuwa inasaidia kuuliza maswali magumu sana kwa kiungo wa Mazembe. Swali lipi hilo? Akiwa anauliza swali then akiwa anajibu kwa majibu takribani matatu makubwa yeye mwenyewe George Ambangile. Kwanza akisema Azizi na Mudathiri walikuwa nyuma ya kiungo cha Mazembe na Aucho nyuma ya striker wa Mazembe. Maana yake viungo wawili wakati wa Mazembe wanashindwa kukabia juu kwa kuhofia kuachia space Muda na Azizi, na striker wa Mazembe akisema aende kwa Job na Baka, basi nyuma yake Aucho yupo free. Hapo ndio Yanga wakaanza kumhitaji mchezaji ambaye anaweza kupokea mipira eneo lolote hata kama kuna pressure na kuisogeza Yanga juu, ambaye ni Pacome, anatokea pembeni na kupokea mipira ndani ili kutengeneza wingi wa wachezaji wa ndani, yani central overloads. Yanga walitengeneza nafasi nzuri za kufunga mara kadhaa, walikwamishwa na uduni wa umaliziaji. Nafikiri TP Mazembe moja ya sababu kuu iliyowakwamisha ni kushambulia na idadi ndogo ya wachezaji. Mshambuliaji wao Fofana alikuwa anatengwa sana, maana yake rahisi hata Yanga kushinda mipira mingi ya pili. Vitu ambavyo amevinote George Ambangile katika mchezo wa leo ambavyo vimeumaliza mchezo na kuwapa ushindi Young Africans ni takriban mambo 8 ambayo ameyanote George Ambangile. Jambo la kwanza akisema Keita beki wa kulia kacheza mechi nzuri sana. Jambo la pili, Zemanga kama kiungo alipaswa kurahisisha mchezo, touch nyingi. Tatu, Kibwana anatuma ujumbe, ile jezi hataki kuiacha, ni maboresho crosses. 4, Aucho physically mwili unakataa lakini ufundi bado upo na ubongo. 5, Job na Baka ni fire. 6, Pacome anafanya anachotaka muda anaotaka. 7, hatari ya turnovers, magoli mawili ya Yanga. Na 8 ni Clement Mzize. Clementino anazidi kuvunja ule mjadala wapunguza wachezaji wa kigeni wazao wacheze, maana yake anaacha miguu yake iongee, kiwango kinacheza sio pasipoti yako. He is very dangerous boy. Hivyo ndivyo ambavyo anamaliza George Ambangile akisema full time Yanga 3 TP Mazembe goli 1. Ndicho kitu ambacho anakiona leo kwenye mechi George Ambangile. Wewe kipi ambacho umekiona kwenye mchezo wa leo wa goli 3 pointi 3 kwa Young Africans dhidi ya TP Mazembe? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha.
Na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.